Wafuasi wa Mtemi Lesulia walishangilia alipoteuliwa bila kupingwa kuwania kiti cha mtemi katika chama cha mamlaka. Nani angethubutu kupigana naye? Lonare aliweza kuwapiku washindani wake akaibuka mshindi pia. Yeye ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha ushirika katika kidumbwedumbwe cha uchaguzi wa mtemi. Shangwe na nderemo zilisikika katika kambi hizo mbili ya simu. Katika uteuzi huo, Sagilu alishindwa na mpinzani wake katika chama cha mamlaka. Huyu alitia sahihi ya kumstaafisha kutoka katika safu ya siasa. Mzee huyo alisononeka zaidi aliposikia kwamba mwanasheria Mwamba aliteuliwa ndiye atakayegombea kiti cha Matango kupitia kwa chama cha ushirika. Sagilu na zaa ilimvaa, mawazo yakamsonga kiasi cha kumtia kiwewe. Ati Mwamba ameshinda uteuzi? Waliozoea tabuu wataiweza vipi? Acha asubiri kurabishwa sakafu na mteuliwa wetu, alimwambia mkewe. Mteuliwa gani? Yule aliyekushinda. Nilikuambia usiwapokee watu mali yao. Sasa umeona? Mkewe alitamka kwa hamaki. Sagilu, utatia uso wapi na kila lisemwalo mtaani linahusu uovu wako? Usinitie kiwewe zaidi. Mwanamke, wewe na mwanao ndio mliosababisha izara hili. Ama hujui? Mkewe alimtazama akatoa kicheko, lakini ndani ya kicheko hicho alihisi uchungu kutokana na yale ambayo yalimfika mumewe. Kilikuwa kicheko cha uchungu, kicheko kilichoashiria mwanzo wa mwisho wa heba yao. Miezi minne iliyosalia kabla ya uchaguzi mkuu haikukosa vitimbi, hasa kwa wale waliopoteza viti vyao baada ya uteuzi. Siku moja alipokuwa akirejea nyumbani akiwa na Bungulu, Mangwasha alimwona mtu kama Sagilu kwa mbali. Nyuma yake alifuatwa na umati mkubwa wa watoto wa shule. Wanawake hao waliwafuata kuona ni kitu gani kilikuwa kikiendelea. Walipofika, walipigwa na butwaa. Sagilu alikuwa akiongea peke yake, mara ainame na kubongoa, mara apige makofi na kucheka peke yake. Alipobongoa, watoto walimcheka huku wakimfuata na kumtania. Mama yangu, zimemruka, kichaa kimemvaa, amekuwa majununi, maskini mzee wa watu, alitamka Bungulu kwa huzuni. Ukifanyia watu maovu, haya ndiyo hukufika. Akili zitaenda likizo ndefu, nawe utabaki kucheka na kivuli chako. Msiba wa kujitakia huu hauna kilio, Mangwasha alitamka. Mtazame, tazama vituko anavyofanya. Siamini macho yangu, Bungulu alitamka kwa masikitiko. Sagilu alipita karibu nao, alisimama kisha akawatazama. Umayamaya ule wa watoto nao ukasimama. Alikenua meno akatazama juu na kutoa kicheko kirefu. Kicheko hicho kiligeuka na kuwa kilio. Akalia kama mtoto aliyenyang'anywa kaimati. Kisha aliwakazia akina Mangwasha macho huku akibubujikwa na maneno yasiyoeleweka. Yepi, yep, yep, yep. Pi, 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 ki, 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 ki. Aliposema haya watoto waliangua vicheko. Ghafla akaingiwa na furaha ya ajabu, akaanza kuimba. Aliimba kama mkwezi wa minazi. Watoto nao wakamfuata wakimcheka. Akina mama hao wakawafurusha. Waliwaambia si vyema kumcheka mgonjwa. Sagilu sasa alianza kutembea kwa haraka akielekea katika barabara kuu ya mji. Kutembea huko kukageuka kukawa mbio za ajabu. Alikimbia kama anayefukuza kitu.
Akatokomea kwenye vichochoro vya maji. Nguo zake zilikuwa chafu na nywele zilimtoka. Ndevu zilikosa huduma, zikasokotana mithili ya katani. Mangwasha alipomjulisha Mashauri kuhusu hali ya babake, huyu alimjibu astahili yake, mkewe akamtafute aliko. Sina baba mie. Haya yalimshangaza sana Mangwasha baada ya kufahamishwa kwamba hata mkewe alimtoroka hali yake ilipozorota. Wanaosema kabla hujafa hujaumbika hawakukosea. Ni kawaida ya dunia hii kuchakaza watu kwa kadri wanavyoishi siku baada ya siku. Jioni moja, Daktari Lombo alikutana na rafikiye Mashauri katika mkahawa mmoja mjini. Marafiki hao walifurahi kukutana. Wakati mwingine Ngoswe aliungana nao kubarizi na kusimulia visa vingi vilivyokuwa vikitokea mjini. Siku hii mazungumzo yao yalimhusu Nazia, mke wa Mtemi Lesulia, mamake Ngoswe. Nazia alikuwa amehodhi mali nyingi sana za umma, lakini alikuwa akirudisha polepole gawira aliyonyakua ili watu wazidi kumuunga mkono mumewe. Kulikuwa na jengo moja refu sana katikati ya mji. Hili alinyakua kutoka kwa mlowezi mmoja aliyefurushwa na kurudi makwao. Maafisa wa serikali waliohusika na ardhi sasa walitaka jengo limilikiwe na serikali. Nazia alibadilisha jina la jengo hilo. Sasa lilijulikana kama Skyline Mall, na Nazia akilimiliki kinyume cha sheria za nchi. Alipokonywa jengo lile, ataokotewa mbali. Nasikia anaugua ugonjwa wa
Schizophrenia.
Schizophrenia, alitamka Lombo. Ni ugonjwa gani huo? Mashauri aliuliza.